Wako wenye dhambi, wako watu wataokoka, lakini injili ingali inasonga mbele, inakuvuta ina. Bwana Yesu asifiwe. Ya, turenda kwaria ũhoro wa kanitha wa Mwathani thĩinĩ wa thĩ ĩno tũrathiĩ nayo na mbere, kana kanitha wa Mwathani thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩracenjia. Hallelujah. The Church of Christ in the Contemporary World, kana in the modern world. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana katika ulimwengu unaobadilika, ulimwengu unaokuwa na watu ambao wanabadilika. Kanisa la Bwana nalo linafaa kuwa ni kanisa la aina gani? How should be the Church of Christ, and which is the church Christ that needs now? Hallelujah. Praise the Lord. Ni kanisa la aina gani Yesu anahitaji wakati huu? Ni kanisa la aina gani? Na kabla tujaangalia ni kanisa la aina gani, ni vyema tukatambue kanisa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kanisa ni nini? Nini hicho kinaitwa kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni nini? Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo, na mwili wa Yesu Kristo ni mtakatifu. Hallelujah. Praise the Lord. Mwili wa Yesu Kristo ni msafi na ni mtakatifu. Nao mwili wa Yesu Kristo umetengenezwa na viungo vingi, na viungo hivi ni kazi ambao tunaofanya sisi, ndio ambao ni viungo vya ule mwili wa Yesu Kristo, viungo vya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana alikuwa anaambia Peter, wewe ni jiwe na ukiwa jiwe nitakutumia kujenga kanisa langu. So wewe ni chombo ambacho kinajenga kanisa langu. Na kanisa tumesema ni mwili wa Yesu Kristo, na mwili wa Yesu Kristo ni msafi. Hallelujah. Praise the Lord. Wakati mwingi tunachanganyikiwa, tunashindwa sasa ile kanisa mzuri tunaenda ni kanisa gani? Tunaangalia kanisa nyumba na kanisa vile lingine sheria. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kuangalia kanisa iliyo ndani yako. Ulipookoka kuna kanisa iliingia ndani yako, na ile kanisa iliingia ndani yako ni Yesu Kristo, na Yesu Kristo naye ni mtakatifu na aliingia ndani yako ile siku ulikiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So ni vyema wewe utambue kanisa ni nini, na ukishatambua kanisa ni nini, ufuate maagizo ya ulimwengu, ufuate maagizo ya ulimwengu wa mbinguni. Haleluya, ya anga ya mbinguni, ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usifuate maagizo ya dunia. Ukifuata maagizo ya dunia unaondoka nje ya kanisa la Yesu Kristo. Kanisa la Yesu Kristo ni kanisa la aina gani? Haleluya. Praise the Lord. Kanisa la Yesu Kristo ni kanisa ambalo linahubiri ukweli. A church that preaches the truth. Hallelujah. Praise the Lord. A church that preaches the truth. Kanitha ũrĩa ũhunjagia ũhoro wa ma, ti kanitha ũrĩa ũhunjagia ũhoro wa maheni. Nĩkĩ kanitha nyingĩ irahingũrwo cikaiyũra o rĩmwe? Nĩkĩ kanitha nyingĩ iraihũra ũgakora nginya andũ macuhĩte nja? Nĩ gũkorwo kũrĩa kũingĩ andũ mendire kũiguaga maheni. Rĩu kanitha-inĩ icio kũiyũrire maheni maingĩ, na andũ nĩ mategeire maheni matũ biũ. Nĩ mendaga kũigua kũrĩa mekũhenio, nĩ mũgũtherema nginya mũtekĩte ũndũ, nĩ mũkũgĩa ũtonga ona nginya mũtathũkũmĩire, nĩ mũkauga nĩ mũkwambarario, nĩ mũkũhona nginya mũtanyuĩte nginya ndawa. Vituko na sarakasi. Watu wengi wamefuata makanisa ambayo Ambalo ni kanisa la kuhubiri ukweli, kanisa ambalo lilikuwa na Petro. Petro anapokuwa anafungua kanisa, ni kanisa walianzisha na uzito, ni kanisa ambalo lilifunguliwa kwa ukweli wa neno la Bwana. Na Yesu akasema ya kwamba mimi ndimi ukweli, mimi ndimi njia, mimi ndimi uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu ndiye ukweli ama yote kwa yote. Ana Yesu ndiye ukweli, ukweli ambao sio wa kuongezewa, ukweli ambao sio wa kutafutiliwa. Bwana ni ukweli, ukweli, ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama wewe uko kwa kanisa ambalo alihubiri Yesu wa ukweli, alihubiri ukweli wa neno la Bwana, ujue kwamba umepotoka. A true Christ church is a church that Christ is the king. Hallelujah. A true Christ church is a church that Christ is the king. Kanitha nĩ ũrĩkũ? Nĩ kanitha ũrĩa Jesu nĩwe ũthamakaga, ti kanitha ũrĩa ũthamakagĩrwo nĩ Gitonga, ti kanitha ũrĩa ũthamakagĩrwo nĩ Father, ti kanitha ũrĩa wĩtagwo wa ng'ania, tiga kanitha karĩa getagwo Gaitũ. Nĩ kanitha ũrĩa Jesu nĩwe mũthamaki, Jesu nĩwe mwathani, Jesu nĩwe king, Jesu nĩwe ũthamakaga kuo. Angĩkorwo kanitha ĩrĩa ũthiaga, angĩkorwo kanitha ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku ti Jesu ũthamakaga, ũmenye kanitha ũcio ti wa ma na nĩ ũrĩte. No wega ũcoke ũmenye kanitha ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Christ that kanisa, hiyo kanisa ni kanisa linahubiri mambo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa linalolenga dhambi. Ukikuta kanisa ambalo halilengi dhambi, ujue ya kwamba hilo kanisa liko na kasoro. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta Mkristo ambaye hamuliki dhambi, ujue ya kwamba huyo Mkristo ako na kasoro. Yesu anahitaji mtu ambaye anaogopa dhambi, mtu ambaye anaweza toroka mbio kama Yusufu anatoroka mbio sababu ya dhambi. Mtu ambaye anaona dhambi anasema ya kwamba sitafanya jambo hili ili mdharau Mungu wangu. Kanisa ambalo linahubiri tu ya dhambi, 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 linatangaza hii ni dhambi. Ukifanya dhambi inamulika dhambi, sio kufunikia ama kusema ya kwamba ni ya uongo. Kanisa la Yesu Kristo ni kanisa ambalo linaguzia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingi, wakati mchungaji amehubiri juu ya dhambi sana, watu wengi huanzia kutoroka kwa kanisa. Wakati mchungaji amehubiri juu ya dhambi sana, amekemea dhambi, watu wengi huanzia kutafuta njia ya kutoroka, kwa maana wameguzwa kidonda. Mtu mwenye dhambi atakangi afichuliwe, ni kama komba mwiko. Komba mwiko atakangi kuona mwangaza. Mahala ambapo komba mwiko anajificha, akipata mwangaza anatafuta mahala ambapo kuna giza. Kanisa ambalo halimuliki dhambi ni kanisa ambalo liko katika giza, kanisa ambalo liko katika giza totoro. Na wale ambao wanaoliabudu ni wale wenye dhambi, wanataka kukaa wamejificha. Na ni vyema nao ukajua kwamba kama haujawahi mulikwa dhambi zako, na uambiwa kwamba hizi ni dhambi, hii njia unaopitia haikupeleki mbinguni, jua ya kwamba hauko ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. In the verse that 8, mara ambapo tulisomewa, mara ambapo tumesomewa, tunataka kuchambua kanisa la ukweli, kanisa la ukweli na maana yake. Haleluya. Katika ulimwengu ambao tuko, kanisa la ukweli na maana ya hilo kanisa. Inaposoma kwa hii lugha yetu ya Kikuyu ikisema ya kwamba nake Petro akimera atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke kwabatithagio o mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo muoherwo mehia manyu. Haleluya. Anasema ya kwamba sasa verse 8 anasema ya kwamba nake Petro akimera atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke Kama hujatubu dhambi, Roho Mtakatifu hawezi shuka ndani yako. Ni vyema kukaa ukitubu dhambi na kujua kwamba uko katika dunia ya dhambi, unafaa kupigana na dhambi mpaka siku yako ya kufa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andũ aingĩ mahunjio tha mehia mao nĩ manegenaga mũno na nĩ mathũkaga mũno, na amwe magathama kanitha magathiĩ kũndũ kũngĩ tondũ ũhoro wa mehia nĩ wa umbũranio. Na ũngĩkorwo wĩ ũndũ mwega rĩrĩa ũrekwa operation, wakati unafanyiwa upasuaji, unapasuliwa, unatolewa dhambi, dhambi inatolewa, unafungwa tena, una survive. Bwana Yesu asifiwe. This is the service. What is the meaning of the service? Wakati tunachukua gari tunaipeleka service, huwa tunasema ya kwamba hiyo gari imeenda kufanyiwa service ili kesho yake gari isikwame kwa barabara. Wakati Mkristo amekuja kwa service ya kanisa, anakuja kufanyiwa service, kuna nati tutakata sababu hazifunguki. Kuna viungo vingine vitatolewa viwekwe. Si ati hakuna wenye dhambi, wako wenye dhambi, wako watu wataokoka, lakini injili ingali inasonga mbele, inakuguza, inakuguza. Hakuna siku hata moja utaisema ya kwamba sasa maisha yangu naipeana kwa Yesu. Gũtirĩ mũthenya ũmwe wakinya ũkauga atĩrĩrĩ, ndĩire ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu, nĩngũtiga waganu wakwa honoke, na nĩũkorwo gaturia maru ũkera Ngai ndagũthaitha rĩu ndekera mehia makwa, ũkaumbũra waganu waku, unajipeana kwa Yesu Kristo. Kanisa ambalo walihitaji mambo ya wokovu ni kuchapa tu kuchapa, ni moto tu, ni moto, inapamba inapamba inapamba, lakini hakuna siku hata moja mtu ashajipeana kwa Yesu Kristo. Ni kama kufuga ng'ombe ana mazao, ni kama kulima shamba ambao hakuna chakula, ni kama kufanya kazi ambayo ina matokeo. Matokeo mema kwa Wakristo ni kuokoka. Kama Wakristo hawajaokoki, hawasikii neno, ujue ya kwamba hiyo njia wanaoelekea ni njia ambayo si ya kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwenda mbinguni ni wokovu. Sasa hii njia ya hili kanisa ambalo lihubiri wokovu, tafadhali jua ya kwamba umepotea, ni vyema ukajua ya kwamba njia ile ambayo unaenda sio njia ya kufika mbinguni, sababu njia ya mbinguni ni wokovu. Wakati mwingi wokovu utajwe, wakati mwingi ukiwa kwa watu, kama mtu ambaye ameokoka, tangaza njia yako vizuri. Ukiwa kule nje, wacha watu wakutambue, watambue njia zako ni gani, watambue Yesu wako ni mgani, watambue kanisa lile unaloenda ni gani, walitamani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukasimame, simameni tu. Simameni tuseme, kanisa litajengwa na kina nani? Kanisa litajengwa na kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Kanisa litajengwa na kina nani? Kanisa litajengwa na kina nani? Haleluya. Kanisa litajengwa na nyinyi, na sisi, na wewe, na mimi, na yule mwingine. Haleluya.